Mtazamaji wa Bwigane TV, hivi ndivyo ilivyo. Ni mkutano mkuu wa klabu ya soka Simba unaofanyika kutokea hapa JNICC, Julius Nyerere International Convention. Ni mkutano wa mwaka wa wanachama wa klabu ya Simba ambapo watajadili mambo mengi kuhusiana na klabu yao, ikiwemo pia mwenendo wa klabu yao kwa msimu uliopita wa 2024 23 24 na msimu huu 24 25, na wanakuambia Simba Sports Club nguvu moja. Na hao unaoona ni wanachama na mashabiki wa klabu ya soka ya Simba wakiwa wamejisogeza hapa mapema kabisa katika ukumbi huu wa mikutano. Ni ukumbi wa Julius Nyerere International Convention Conference, ukumbi huu mkubwa kabisa ambao unachukua idadi kubwa ya watu na ndipo mikutano mikubwa mikubwa ya vilabu, kwa mfano kama mkutano wa klabu ya soka ya Simba unafanyikia hapa, lakini pia klabu ya Young Africans nao pia walifanya mkutano wao mkuu hapa, ilikuwa ni Juni 2 mwaka huu, lakini Simba wao Oktoba 6 wanafanya mkutano huu. Mengi yatajadiliwa, lakini baada ya kuposti ile posti yao kwamba kutakuwa kuna mkutano mkuu, mashabiki wengi walikuwa wakihoji kuhusiana na masuala ya uwanja wao wa kule Mo Arena, Mo Bunju Arena uliopo kule Bunju jijini Dar es Salaam. Watu walikuwa wanahoji kuhusiana na uwanja huo kuwekwa majukwaa. Huenda ikawa ni miongoni mwa mada ambazo zitazungumzwa hii leo, ikawa ni miongoni mwa ajenda, basi mimi sifahamu, lakini Bwigane TV tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unafahamu kile kinachoendelea. Na hivi sasa ni asubuhi, dakika chache kabla ya kuanza kwa mkutano huu. Mkutano utaanza majira ya saa 3 kamili, lakini hivi sasa kama unavyoona hali ilivyo, mashabiki ni hao, wanachama ni hao hapo ambao wamekwisha jitokeza na wengine wanazidi kuingia wakiwa tayari kabisa, wanajiandaa kuja kusikiliza kile ambacho klabu yao imewaandalia. Lakini hiyo haitoshi, watajadili pia mafanikio ya klabu yao, mafanikio, lakini pia changamoto ambazo wamekumbana nazo katika msimu uliopita, lakini pia mafanikio waliyopata katika msimu uliopita. Ikumbukwe Simba wamecheza mechi 5 msimu huu katika ligi kuu ya NBC wakiwa wameshinda mechi 4 na kutoa sare katika mchezo mmoja uliopita dhidi ya Coastal Union. Hiyo pia huenda ikazungumzwa, mwenendo wa timu kwa ujumla, kwa sababu watu wanafurahia matokeo mazuri yanayopatikana katika uwanja ndani ya dakika 90. Bwigane TV tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wewe unafahamu kila kinachoendelea kutokea hapa JNICC. Enjoy. Kutokea katika ukumbi wa mikutano wa Julius Nyerere International Convention Conference. Hawa ni wanachama wa klabu ya Simba ambao tayari wamekwisha wasili hapa ndani kwa ajili ya mkutano mkuu wa mwaka, Annual General Meeting, mkutano ambao utafanyika hii leo tarehe 6 Oktoba mwaka 2024. Kama unavyoona setup imekamilika hapa, wanakuambia Simba nguvu moja. Wako hapa, waliopo hapa wanaendelea kufuatilia kile ambacho kinaonekana katika big screen. Na hii ni kutokea katika ukumbi huu, na huu ndio muonekano wa ukumbi wa Julius Nyerere International Convention. Kama unavyoona wanaendelea kufurahia kile ambacho timu yao ilikifanya katika siku zilizopita. Wanaangalia angalia marudio ya mechi zao wanachama wa klabu ya soka ya Simba hao, lakini wengine nao wanaendelea kuwasili hapa katika ukumbi huu kwa ajili ya kusikiliza kile ambacho timu yao imekiandaa kwa ajili yao, na wao kama wanachama mkutano huu watautumia kwa ajili ya kuwasilisha mapendekezo yao na maoni yao juu ya kile ambacho kilitokea katika msimu uliopita, lakini pia katika msimu huu ambao tayari umekwishaanza. Viti vingi bado havijawa na watu kama unavyoona. Bado watu hawajajaa katika ukumbi, lakini wanaendelea kumiminika kama unavyoona. Wanaendelea kuingia hapa, na hii yote ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Simba inasonga mbele kama ambavyo wao wanasema Simba nguvu moja. Viti ambavyo bado havijapata wahusika, watu mje kwenye mkutano hapa.
Ni wanachama wa klabu ya soka Simba hao. Kama mnavyoona mwenyekiti wao tayari amekwisha wasili hapa kwa ajili ya mkutano mkuu. Mwenyekiti Murtaza Mangungu amekwishatia timu hapa, na huu ndio muonekano wa ukumbi wa mikutano wa klabu ya Simba. Simba nguvu moja hiyo. Muonekano wa Ukumbi wa JNICC kutoka hapa jijini Dar es Salaam. Hao ni wanachama wa klabu hii ya Simba wakiwa hapa wamekwisha fika kwa ajili ya kusikiliza kile ambacho klabu yao imekiandaa kwa ajili yao, lakini nao watoe mapendekezo yao na maoni yao kuhusiana na maendeleo ya klabu yao. Wanachama ni wengi, siti za chini zote zimeshapata watu, lakini siti za huku juu bado watu hawajajaa. Na hii inaonyesha kwamba bado watu wana.